Raha za huyu baba nimekula muda mfupi sana, lakini yani kila kitu hakiendi vizuri. Nikimpigia simu siku hizi hashiki simu zangu, sijui amepatwa na nini. Inawezekanaje? Nilikutana naye, aliniahidi mambo mazuri, aliniahidi kwamba anaweza kunitimizia kila kitu nilichohitaji kwa muda ule. Sasa inawezekanaje Daudi akaniacha? Mpenzi wangu Daudi, ungejua namna ambavyo ninavyoteseka, ninavyokuwaza, ungekuja kuweza kunisaidia. Au anaumwa? Unajua yule ni mzee na maradhi ya uzee ni mengi sana. Unaweza ukakuta niko hapa na mlaumu, kumbe mwenyewe anaumwa. Lakini kama angekuwa anaumwa, angenipatia basi hata taarifa, hata kidogo tu. Daudi, kama ananisikia na aje, mbona namba yake kama nikipiga inaonekana ni iko bize. Sasa itakuwa ni nini? Ama ameamua tu kufanya hivyo? Inawezekanaje? Nani atanilipia kodi? Hepi najiuliza maswali ambayo hata majibu yake siyapati. Jamani, yaani nataabika vibaya mno.
Adela, hapa ndo nyumbani kwangu, ndo sehemu ambayo nilikuwa nakuleta. Sasa yale yote niliyokuambia tukiwa kwenye gari, natumai yako katika akili yako. Usifanye makosa na usifanye vinginevyo. Mzee wa kanisa anakuangalia kwa macho mawili, na ukijaribu tu kufanya vitu vya utoto nitakuondosha hapa usiku wa manane. Unanijua namna ambavyo Daudi nikikasirika, namna ambavyo ninavyobadilika na kuwa. Umenielewa? Haya, sasa utakwenda kumwona huyo mtoto niliyekuambia nakaa naye hapa. Ishi naye vizuri, salimianeni vizuri. Sitaki kusikia maugomvi ndani ya nyumba yangu. Hii ni nyumba yangu mimi, sio nyumba yenu. Sio, unanielewa? Umenisikia vyema?
Daudi, wala usiwe na shaka, umeshaniambia kila kitu ndani ya gari, nitatekeleza kama unavyotaka. Daudi, kwa nini kila wakati unarudia rudia eh? Unarudia mpaka unanifanya sasa naanza kukuhisi vibaya. Hebu sikiliza nikwambie Daudi, mimi nitafuatilia yale yote ambayo umeniambia. Hako katoto nitakalea. Manake Daudi, yani yaka katoto utasema nikachuma ulete kako. Unavyokazungumzia ni kwamba unataka kuendelea kuwepo nako eh? Na inawezekana wewe ndo ambaye unaka entertain kwa sababu hakataki kuondoka kwa wazazi wake, kakabaki hapa. Yes, lakini usijali, ni ndugu yako, nitamheshimu na ili mradi tu na yeye aniheshimu, asiniletee tabia za ajabu ajabu, kwa sababu sitoruhusu tabia za ajabu ajabu kabisa. Mtu anivunjie heshima haiwezekani Daudi, na siwezi kumwacha hivyo.
Mimi ninaenda kazini, ninakwenda kazini. Umesikia? Sio unaniambia hauwezi wewe ni mkubwa, unatakiwa utafute namna kuongea na huyo mtoto na kumwelekeza vizuri. Kila chochote anachotaka umwelekeze. Kama una nafasi, mwelekeze. Na hiyo ndo itakuwa pia ni furaha yako ya kuweza kuendelea kukaa hapa, Adela. Kabla sijakurudisha kwenye zile kazi ambazo mlikuwa mnafanya wewe na mwenzio. Umesahau? Wao umesahau kwamba tulikutana katika mazingira gani? Mkiwa mnataka kuniibia wewe na yule mwizi mwenzio. Sikiliza nikwambie, Candy, sijui Candy, sijui kitu gani. Yule msichana yani, kwanza hapa nyumbani kwangu sitaki kumuona. Kama ni rafiki yako, hapa nyumbani kwangu sitaki kumuona. Mwizi mkubwa. Ha? Mkanilewesha pombe, mkanipeleka guest, mnataka kuniibia, mkafikiri Daudi huwa analewa kifala.
Samahani, si alishapita, lakini Daudi, mimi siku hizi sio rafiki yake Kendi. Kendi alichukua njia yake nyingine na mimi nikachukua njia yangu nyingine. Samahani.
Ni kweli yalipita. Unafikiri hayakupita Adela? Yalipita, lakini bado nayakumbuka katika kichwa changu. Alichukua njia yake nyingine. Ni bora amechukua njia yake nyingine, kwa sababu ndani ya nyumba yangu, narudia, ndani ya nyumba yangu simtaki hata kumuona, yaani hata vumbi lake.
Silitaki. Na nitakuwa nakutizama masaa 24. Usinifanyie viroja. Umenipenda Daudi, nipende Daudi kama nilivyo. Umesikia? Ngoja nikuitie mwenyeji wako. Claudia! Claudia! Claudia!
Abe, nakuja.
Claudia, nimekuita. Huyu aliyoko hapa mbele yangu anaitwa Adela. Ni mtoto wa dada yangu yule ambaye nilikueleza. Nataka umuheshimu. Naongea hapa mbele yenu. Sitaki maneno ya kukatisha huku ya kukatisha na kule. Nataka umuheshimu na umpatie kila kitu ambacho atakuwa anahitaji ndani ya hii nyumba. Utamwonyesha, isipokuwa vile vitu vyangu ambavyo sitakagi mtu ashike na asishike mtu. Claudia, wewe ni mdogo, huyu ni mkubwa. Atakapokuelekeza ama kukuambia jambo, weka masikio yako vizuri yaweze kusikia, sio kiburi kiburi. Nitawafukuza huko nje, muende na mlikotokea.
Sawa, nimekuelewa. Hakuna shida anko.
Sawa, nitafanya namna ambavyo unahitaji. Unaitwa nani? Mbona upo hapa? Ulitakiwa uwepo shuleni kama wenzako. Wewe mbona upo hapa? Unasoma wapi? Mbona hujaenda shuleni? Pole kwa maswali yangu, lakini nataka nijue. Unajua, sikiliza nikwambie, mimi nimeishi na ndugu. Ndugu huwa wananyanyasa, wanasumbua, wanadhalilisha, na wakati mwingine wanakunyima haki yako ya msingi ya kwenda shule. Nilitaka nijue kama na huyu anko wako ndivyo alivyokufanyia, ili nijue namna gani ya kuweza kukusaidia. Hebu niambie, wewe ni mtoto wa dada yake yupi na huyo dada yake anakaa wapi? Nataka nijue tu hayo. Samahani lakini kwa kukuuliza hayo. Nataka nikusaidie mdogo wangu, na kuona we bado ni mdogo sana, unahitaji msaada wangu wa hali na mali.
Dada, samahani dada, sijakuelewa. Mimi ni mtoto wa dada yake. Dada yake mtoto wa shangazi. Nimekuja kukaa hapa kwa sababu nyumbani kwetu kuna matatizo na ndio maana niko hapa kwa anko. Hayo maswali unayoniuliza mimi siyaelewi. Mimi na shule nilishamaliza kidato cha 4. Nasubiri matokeo ya mtihani. Sasa sijui unachokitaka ni kitu gani. Ninachosubiria hapa ni matokeo ya mtihani. Na kama ninavyojua matokeo ya kidato cha 4 bado hayajatoka. Kwa hiyo samahani dada. Hayo maswali unayoniuliza utakuja kumuuliza mwenyewe anko. Kwa sababu na mimi kaniambia we ni mtoto wa dada yake. Kwa hiyo chumba chako kiko juu, mkono wa kushoto. Kimeandikwa namba 3. Vyumba vya huku ndani vyote vina namba. Kwa hiyo utaingia ile namba 3. Na dada, nilikuwa nimesahau kukukaribisha. Karibu. Hapa ndo nyumbani kwa mzee Daudi. Karibu sana. Naomba niende katika chumba changu nikapumzike.
Sawa basi, asante. Ukiwa na tatizo, muda na wakati wowote, niko hapa. Utaniambia.
Sawa dada mkubwa, usijali.
Mimi Adela ni mtu mzima, tena mtu mzima sana. Huyu Daudi hawezi kuniongopea hivyo tu, mtoto wa dada yake. Kwa nini amwambie huyu mtoto kwamba mimi ni mtoto wa dada yake? Na haka katoto mbona kamekuwa jeuri kuweza kunipatia majibu? Kangenipa majibu ya maswali yangu ninayoyataka, ningepata pa kuanzia. Lakini bado ninayo nafasi. Maadamu niko katika hii nyumba, Daudi lazima nimjue. Kuna mchezo ambao anacheza ambao sio mchezo mzuri. Nahisi tu nafsi yangu haijawahi kuniongopea. Tutaona. Dada, kusema kweli nimefurahi wewe kuweza kurudi nyumbani. Unajua tulikuwa tumekukumbuka, japo yale matatizo yote yaliyotokea, lakini cha msingi sasa hivi umerudi nyumbani. Karibu nyumbani. Sikupata wasaa wa kuzungumza na wewe pindi ulipokuja. Natumai mama alikupokea vizuri na kwa mikono miwili. Dada, Naomba usirudie kule ulikotoka, na kuomba sana dada yangu. Mama yetu amekuwa ni mwema na amekuwa akitupambania sana. Kwa hiyo nakuomba usirudi tena kule. Tumheshimu mama yetu, tumpende mama yetu. Tuna mama mmoja tu katika hii dunia. Wapo watu wanalia kwa kupoteza mama zao, lakini sisi tunaye. Tumheshimu na tumpende, tumjali. Dada yangu, najua wewe kuwepo hapo utaniongoza baadhi ya mambo. Ni kweli mi nafanya kazi, lakini kuna vitu sivi.
Emily, hata mimi nilikosea. Nilikosea kuyafanya yale ambayo nilikuwa nayafanya. Na nakuahidi kwa sasa hivi tutashirikiana na chochote ambacho unataka tufanye, tutafanya. Kikubwa ni mama yetu aweze kuwa na furaha. Erica, nilipotea. Nilipoteza familia yangu. Nilipoteza furaha na imani ya familia yangu. Lakini sasa hivi nitairejesha kwa gharama yoyote ile. Emily, nafurahi kukuona mdogo wangu umepata kazi na umeweza hata kumtunza mama vizuri. Mama amekuwa kijana sasa. Nashukuru kwa hilo. Na ni kweli unavyosema tuna mama mmoja tu. Watu wengine wamekuwa wanatamani hata kuwaona mama zao, lakini hawakupewa nafasi. Sisi tunao na bado tunawachezea. Erica, mimi hapa nitajitahidi kumlinda mama.
Shanteli rafiki yangu, leo vinakalika basi. Nashika kazi hii, nashika ile, nashika hii, nashika ile. Yaani tokea nijue kwamba kina Dorian wameenda kutoa posa. Yaani havikaliki mbona? Havikaliki. Naona sasa hivi nataka kuondoka nyumbani, mambo mengi sijakamilisha, yaani nina vitu vingi hatari. Lakini vitakamilika tu. Posa yangu jamani. Hatimaye na mimi Sara naenda kuwa na nyumba ambayo yenye furaha, amani na mume ambaye ninayempenda mwenyewe. Na natamani kama tuwe na watoto wengi zaidi mimi na Dorian, kwa sababu itapendeza familia yenye watoto wengi. Itapendeza huyu anaita baba, huyu anaita mama, huyu anaruka huku, yule anaruka kule, itapendeza zaidi Chantel. Basi nimekaa hapa na kiwewe rafiki yangu, nikasema ngoja nikupigie simu muje hata tupige mawili matatu. Rafiki yangu bwana, achana na hayo mambo, mbona mambo yataenda vizuri kabisa, wala hata usijali, baba yako namwamini kabisa. Sara, we ni mwanamke shupavu bwana, unaogopaje kuhusiana na barua? Barua si babako na shangazi yako ataijibu eh? Usiwe na shaka, we tayari wewe ni wa kwetu, mke wetu, tunatamba na wakwetu. Unachogopa kitu gani? Yaani ulivyoniambia hivyo kwanza, mimi sijui hata kama naiogopa hiyo siku, hapana. Zaidi sana nafurahia. Naona marafiki wawili wakitimiza ndoto zao na mafanikio yao ambayo wako nayo, na bado wametimiza ndoto zao. Kwa hiyo huna shaka wala hutakiwi kuogopa kitu chochote. Mimi ndio hivyo ninavyoamini. Sara, naamini ya kwamba wewe ni mwanamke sahihi katika maisha ya Dorian kama mimi nilivyo sahihi katika maisha ya Marco, na nakupenda sana rafiki yangu. Sara, kesho nataka tuende katika lile duka ambalo tumemfungulia Rebeka, tukamkabidhi lile duka, kama utapata nafasi, lakini kama hautopata nitaenda mwenyewe. Rebeka inabidi apate kile ambacho tulimwahidi, na nitafurahi zaidi nikimwona kwamba anaendelea, kwa sababu duka hili nimelifungua vizuri na nimejaza kila kitu. Nimehakikisha kwamba kwa mara ya kwanza hatopata shida yoyote, kwa sababu nimeweka kila kitu katika hiyo duka, na itamsaidia yeye kupanga na kuendeleza maisha yake na kumchagua mwenza wake ambaye anampenda. Najua kwa wakati wote hatakuwa anatutegemea wala hatokaa kwa Dorian tu anafanya kazi pale. Hapana, na yeye anahitajika awe na maisha yake, na ndio maana nimemwandalia hivyo. Kwa hiyo kama utapata nafasi, basi nitakupitia tuende tumpeleke. Kama hautopata nitaenda mwenyewe. Kwa hiyo rafiki yangu, mimi ngoja niende. Hayo mambo ya posa na vitu gani yataenda tu vizuri, tutawasiliana mpenzi. Sawa dia, nitakwambia itakavyokuwa. Nitakavyofanya kazi ndivyo itakavyo niambia kwamba kesho nina nafasi ama sina nafasi. Nimefurahi kukuona Chantel, japo leo tumeshindwa kupata chakula cha mchana, lakini wakati mwingine najua tutapata chakula cha mchana sote wawili.
Haya, uwe na siku njema rafiki yangu, hata sikutoi. Unajua kabisa hapa niko na kiwewe na pia natakiwa nifanye kazi. Kwa hiyo natakiwa nitulie hapa. Sawa? Hakuna shida rafiki yangu, nitafanya hivyo.